إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala Mustafa salawatullahi wasalamuhu alladhi balagha risalata rabbih wa ada amanatahu wa nasaha ummah wa ala alihi wa ashabihi wasallam, ama ba'd. Ndugu zangu Waislamu, pia yawezekana wasiokuwa Waislamu, na waombeni chukueni kauli yangu hii ambayo nimeamua niipitishe kupitia hivi vyombo vya taarifa ya dunia. Naomba nijitambulishe kabla bado sijaingia kwenye mada. Kwa jina naitwa Mzee Mrisho Sebu Mshindo, imamu wa Masjidi Huda Magomeni Kirumba. Msikiti ni huu hapa. Kilichonifanya mpaka niwaite wataalamu wenye kuchukua sauti za watu na kuziweza kuzipeperusha ni changamoto mbalimbali tunazokutana nazo ndani ya dini, na hususwa kwa wenzetu ambao waliotezwa nguvu, wamewekwa mahala pamoja, hawana namna ya kuweza kujinasua ila kwa kutegemea nguvu za ndugu zao ziwakute pale walipo. Mwezi wa Ramadhani wanakuwa wanautegemea sana ndugu zetu hawa. Wametajwa na dini. Napotaja dini ni kitabu cha Allah na mwenendo wa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimekuwa mzoefu wa kufanya shughuli hizi za kuwasaidia ndugu zetu wafungwa na mahabusu kwa takriban ya miaka kuanzia mwaka 2006. Nahamasisha baadhi ya Waislamu wenye kuwa navyo na wasiokuwa navyo kujua umuhimu wa ndugu zetu ambao wako gerezani. Kwa hiyo nimekuwa na uzoefu. Changamoto ziliomo mle ndani kupitia wanaume na wanawake zimenifanya mimi mkoa unijue kwa ajili ya shughuli hizo. Na nimeona kwamba kuziacha nashindwa, siwezi kuziacha hadi mpaka Allah atakaponitoa juu ya ardhi hii. Ndugu zangu, magereza kuna changamoto kubwa sana. Ndugu zangu, tuambizane habari za magereza huku uraiani. Uraiani huku ndio tuambizane habari za magereza kwamba ndugu zetu magereza wako hivi, wako hivi. Lakini usiombe siku moja Allah akakusalitisha na wewe akakupa mtihani ukaingia gerezani. Mimi napenda nizungumzie hili Butimba hii ya kwetu ya Mwanza, gereza la Butimba ndio itakuwa ni mada yangu, kwa maana nina uzoefu wa kuingia ndani na kwenda kukutana na wafungwa na mahabusu waliomo ndani. Imetokea kama mara mbili kwa wito, yani kutokana na shughuli ninazozifanya mkoani hapa na watu wa Bariadi wakaniomba, Mzee Mrisho, simalizie shughuli tu huko na sisi Waislamu wako huko na gereza la Butimba watu wana hali mbaya. Ukusanya nguvu nikapeleka na Bariadi. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwaambieni kitu kimoja. Gereza la Butimba kuna changamoto. Nianze kwa mwezi huu wa Ramadhani. Ni juzi tu nilipopeleka chakula kichache nilichopeleka. Niliombwa, hali ni mbaya, kwani imefikia mahala na hata wafungwa uniformu zao zingine zimekwisha. Mkuu wa magereza alinitaka hivyo, mzee, kupitia uzoefu wako pamoja na chakula unachotuletea, lakini si vibaya hata jora hizi kapata jora kama kadhaa za uniform hizi za kina mama, za kina nani, tusaidieni, si vibaya. Na ninasema ni haki kutuambia tuweze kuwasaidia, ni haki, ni haki. Ndugu yangu, ukifanya kwa lengo la kutafuta radhi ya Allah, Allah atakunufaisha. Na ukitafuta kusema kwamba ufanye kwa ajili ya dunia, na dunia pia itakujua. Serikali inapoomba msaada kwa raia wake, nafasi kama ipo, sio vibaya. Kwani wakati wa vita vya Kagera, utawala wa Bwana Nyerere, sikuna mabasi ya watu yalichukuliwa kubeba watu, kwenye front kule kwenye vita.
Mabasi ya watu, magari ya watu yalichukuliwa yakaombwa, tupeni magari yenu yasaidie kwa ajili ya kunusuru nchi. Watu walitoa magari yao, watu walitoa misaada mbalimbali. Kwa hiyo sisi, mimi nasema gereza kutuomba msaada wa kuweza kusaidia watu bado hawajakosea, wamepatia. Kwa hiyo mara nyingi mimi ukusanya mchele, mahindi, sabuni, nini, mpaka juzi hapa nguo za wakina mama za ndani zimewaishia. Wakina mama Butimba wako 70 karibu na 6. Nguo za ndani tu. Niliambiwa mzee tuombee nguo za ndani. Hatuna nguo za ndani. Bimaana chupi, pengine niseme Kiswahili hiki mmoja mnaweza mkanielewa. Tumekusanya. Kwa hiyo mnachotawaambieni, hawa wafungwa wametajwa na Allah. Wametajwa na Allah. Na tukisema tujifanye kwamba hatujui, lazima adhabu za Allah zitatufika. Kwa maana sisi ndo tumehimizwa hivyo. Allah pale aliposema wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatima wa asira. Maasira ni wale. Na mkitoe chakula chenu kuwalisha watu pamoja na kukipenda chakula chenu hicho. Na hakuna sadaka nzuri mtu anapotoa sadaka, nguo bado unaipenda ukaitoa sadaka kumpa mtu na hajavaa. Chakula unakipenda nyumbani kwako, lakini ukakitoa kuweza kuwalisha watu wa Allah. Allah anaipenda sadaka ya namna hiyo. Tuwalishe maskini, mayatima na maasira. Huu ni wito mmeambiwa nyinyi Waislamu muyafanye haya. Wako kule Butimba watu wanahangaika, wana hali ngumu. Imefika mahala vijana wa Kiislamu wenye kufunga na kuweza kutegemea ibada ya Allah. Chakula pale wanapewa saa 8, ugali mtu anapewa saa 8. Chakula hicho ndicho ugali wake huo ndio anauhifadhi, anauweka ili aje aule daku. Wewe vyakula vingine unatupa kwenye pipa. Pipa unatupa kwenye pipa. Mtu amesongewa ugali mchana ndio anauhifadhi kwamba saa 10 alfajiri ndo aje ale daku. Ni ugali ni jiwe. Tutaenda kumwambia nini Allah? Watu wanahangaika. Watu wanahangaika. Kwa hiyo nasema kwamba kabla hatujakutwa na laana iliyowakuta wana wa Israeli, tuimizane. Tuimizane kufanya kazi ya Allah. Tuimizane. Wana wa Israeli walilaaniwa kubwa ni kwa ajili ya kutukukatazana yaliyokatazwa na kuamrishana yaliyokuwa mema. Laana zikawapiga pale Allah aliposema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa wale ambao waliokufuru kupitia ulimi wa mzee Daud mtume wa Allah na Isa ibn Maryam mtume wa Allah. Kwa lipi? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, ni pale tu walipofika mahala wakaaswi. Kuaswi hapo ni kukataa maneno walikuwa wakiambiwa na mitume wa Allah na wakapindukia. Ya'tadun, wakapindukia. Kupindukia huku ni kwamba waliona kwamba yale wanayoyafanya ndio bora kuliko kuyasikia yale walioambiwa na mitume wa Allah. Na Allah karikodi ile laana waliolaaniwa kupitia na mitume wa Allah, kupitia Isa pamoja na mzee Daudi. Allah kaipokea laana ile. Baya sana Allah aliyosema, kanu la yatanahawna an munkar fa'aluhu, walikuwa hawawezi kukatazana munkar, ubaya wanaofanya. Hilo ndio baya, ndio kubwa. Yani laana mpaka kuwafika ni hapa kutukukatazana. Mwenzangu, wewe nafasi unayo, fedha unapeleka kwenye starehe zisizokuhusu, unapeleka mali alizokupa Allah katika mambo yasiyokuhusu, wakati watu wanahangaika, wakati watu wana hali ngumu, watu wanaishi maisha mabaya. Gereza ulisikie hivyo na mwambie una gereza ulisikie tu kwa watu wako wanakuambia habari ya gerezani. Imefika mahala ni mufti juzi hapa kazindua watu kuambia watu tulaani kitendo cha wanaume kwa wanaume kuingiliana.
Basi fika mahala kipande cha sabuni ambacho mke wako anakiweka kwenye karo kinapigwa na maji mpaka kinayayuka, kinaisha. Kwa kipande cha sabuni kule wanaume wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe. Hapana ndugu yangu, hapana. Hapana. Kuna watu wamefungwa mle, mtu amehukumiwa kwa ajili ya fidia ndogo tu, fidia ndogo kuanzia milioni 4, 400,000, 200,000, 50,000. Mtu ameshindwa, hana uwezo wa kuilipa, ameenda kukaa miezi 3, miezi 6 anakaa Butimba. Kanu la yatanahauna an munkar fa'aluhu. Moja ya laana ya watoto wa wana wa Israeli kwamba wanashindwa hata kukatazana kutokana na mabaya na uchafu wanaofanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tutoe mali zetu kwa ajili ya kusaidia umma, na uwe na matarajio kwamba ninachokifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, Allah atanirejeshea na atanilipa kuanzia dunia hii na akhira. Kwani wewe hauwezi kuanza kuiomba akhira wakati dunia hujaitengeneza? Ndio maana ukaambiwa atina fi dunya hasana. Hasana ianze hapa duniani. Wewe tengeneza kwanza hasana yako hapa ni duniani. Huwezi kuitegemea akhira wakati dunia hujaitengeneza. Wabtaqi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Toweni, inunueni, toweni mali mlizonazo kwa kutafuta pepo ya Allah. Kwa hiyo pepo inaanza kununuliwa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, tusitegemee dunia sana. Ipo siku wewe na dunia mtaachana. Wanasema wataalamu wa dini hii, fa innal mala yujma'u linafad. Mali zinakusanywa ili ziishe. Hizi mali tunazokusanya hizi, zitafute mbinguni, zitafute ardhini, mali zinakusanywa ili ziishe. Zisipokwisha mali unaisha wewe. Fulani alikuwa na mali ziliisha. Fulani alikuwa na mali kafa kaziacha. Ndipo Mtume aliposema kinachotazamwa katika mali ulizokusanya, ulizitafuta kupitia misingi ipi na zimeisha katika misingi ipi. Ni vizuri tuwakusanya mali zetu tunazopewa hasa Waislamu, tukazikusudia kwa ajili ya Allah. Fanye mambo yanayowahusu waja wa Allah, kunusuru maisha ya waja wa Allah. Hili litakusaidia katika ardhi hii. Butimba watu wanahangaika, haswa mwezi huu wa Ramadhani, wanakuwa wanategemea sana nguvu za Waislamu. Mwapelekee vyakula mbalimbali na wao kidogo wajisikie kwamba mwezi wa Ramadhani tumeufunga. Wewe mwezi wa Ramadhani unapeleka kilo 200 Butimba. Kuna watu karibuni sijui mia ngapi. Hapana, ya akhi, tengeneza maisha yako kwa ajili ya kutafuta radhi ya Allah. Tuna maisha mafupi sana, japokuwa tunajipa matumaini makubwa kupitia dunia hii. Ukifanya, Allah anaona unachokifanya, kama alivyosema mwenyewe katika Qur'an, wa kul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun fasaturadduna ila alimul ghaibi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'maluna. Fanyeni. Muhammad, waambie wafuasi wako wafanye kipi? Fanyeni, mkifanya lolote mtakalofanya, liwe la kheri liwe la shari, Allah anaona. Tunachohimizwa hapa tufanye yaliokuwa ya mema mazuri, kwani tunafuata mwenendo, utaratibu wa maisha Mtume alikuja kutufundisha. Yeye ndio kiigizo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillah uswa, yeye ndio uswa. Lazima tuufate uswa huu. Ndio dini. Dini ni kupwekesha Allah na kumfuata Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo Allah anasema hapa, waqul imalu, fanyeni, fasayara Allahu amalakum, mkifanya Allah anaiona amali zenu mnazofanya. Wa rasul, na mtume pia anaona. Kuona kwa mtume hapa ni sisi kuuisha yale aliyosimamia mtume. Mtume wakati aya hizi zinashuka, wayutimuna tuama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Waliokuwa na aliyesema ni Muhammad, lakini waliokuwa wanaambiwa ni maswahaba pale wakati yuko nao wafanye kazi na wakaifanya. Leo sisi tunajifanya kigugumizi, tunaona kuvitupa vyakula mapipani kwenye nini vitu gani, wakati kuna watu wanahitaji hizo nguvu zetu, twende kunani. Walmu'minun, na sisi waumini pia tunashuhudiana kutokana na yale tunayoyafanya katika ardhi. Mtu akifanya wema, mashallah, tunamwombea dua kwamba mwenzetu amesubutu kuweza kufanya yale kwa mema, na akifanya uovu tunamuona kabisa ndugu yetu anaharibu mali.
Anaharibu mali. Ndugu zangu, siwadanganyeni. Butimba hata upeleke boksi 50 bado hazijawatosha. Boksi 50 mara nyingi nakusanya sabuni zile nini B29. Zile B29 ukifika pale ukiwagawia watu, kila mmoja na vipande karibuni 10, 15, unakuwa umesaidia ya akhi, unakuwa umesaidia. Unakuwa umesaidia. Kwa hiyo tufanye kabla bado hatujarejeshwa kwa yule mwenye ilmu ya ghaibu. Fasaturaduna ila alimul ghaibi wa shahada. Huyo kabla tujarudishwa kwa yule mwenye ilmu ya ghaibu, na kila mmoja fayunabiukum bima kuntum ta'malu, kila mmoja aambiwe kile alichokifanya katika ardhi. Unaonaje wewe ukaambiwa kwamba wewe ni miongoni mwa watu waliokwenda kunusuru maisha ya watu? Wito wangu kwenu ndugu zangu, wito wangu kwenu, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa nafasi yake. Una nafasi ya kupeleka vitu, nenda. Hauna uwezo wa kwenda, basi njoo nichukue mrisho na kuomba unisindikize nende katika gereza nipeleke msaada wangu. Itakuwa ni jambo la kheri sana, itakuwa ni jambo la kheri. Una kilo zako za mchele kadha, 200, 300, njoo nichukue. Una mahindi, una sukari. Hivi ndio vitu vinaulika mle ndani. Una dagaa, maharage, leta tuwapelekee ndugu zetu wenda kale. Nguo hizi, nguo za uniform za wafungwa hizi bado zinahitajika mle ndani. Nguo za kawaida hizi za ndugu zetu hawa mahabusu. Kuna Waislamu wanasilimu mle ndani gerezani, ili ajihisi kwamba ni Muislamu, akivishwa kanzu anasikia raha. Sabuni mle ndugu zangu, sabuni ndo kila kitu. Sabuni hizi, sabuni ndo kila kitu. Hazihitaji mwezi wa Ramadhani wala hazihitaji nini. Kila baada ya mwezi kadhaa tumetoka mwezi wa Ramadhani, ukazikusanya sabuni hata boksi zako ngapi ukapeleka Butimba, zinapokelewa. Kwanza wanashukuru, wanashukuru. Kwa hiyo tusikae watu ambao tumejilemaza, haswa kumi hili la mwisho ile ambalo linakuja mbele yetu. Ramadhani imeisha hii. Ni jana tu tumeanza Ramadhani. Kwa hiyo wewe katika kumi lako la mwisho hili ndo na hili kumi la mwisho ndo Ramadhani. Ramadhani ni Lailatul Qadr. Lailatul Qadr inapatikana katika kumi la mwisho. Sasa litumie ili kumi la mwisho hili. Ili kumi la mwisho hili uzibe matundu yako uliokuwa nayo ambayo unajihisi kwamba haukutengeneza vizuri. Hebu litengeneze basi ili kumi la mwisho hili la Lailatul Qadr, ulitoe sadaka zako ulizonazo, peleka Butimba. Nasema kama hauna uwezo wa kwenda Butimba, nipigie simu, na simu zangu nitazitaja, namba zangu nitazitaja. Nipigie simu, mzee Mrisho, na sadaka yangu nataka kwenda Butimba, njoo nichukue, nitakupeleka. Ndugu zangu, tu tunaambizana habari za magereza uraiani huku. Usije ukaomba siku moja Allah akakusalitisha ukajikuta na wewe humo ndani mle. Kwa maana gerezani sio mpaka na mitume wa Allah, mpaka wanavioni wa. Kwa hiyo ninachoombeni, wito wangu kwenu ni kwamba kila mmoja atoe nguvu zake alizonazo, nguvu zake kiuchumi, haswa uchumi. Hapa mimi ndo narudia uchumi. Twende tukawalishe ndugu zetu, tukawavishe ndugu zetu. Kinachohitajika kule, mafuta ya kujipaka. Alfajiri hii kuna mafuta hutu twa mgando. Alfajiri unakuta mtu amepauka, kunahitajika hayo mafuta haya twa mgando hutu, angalau kila mmoja akipata kakopo kamoja tuwili, ili alfajiri akinani, akishaoga au akinawa anajipaka, angalau mwili na wenyewe unaonekana kwamba huu ni mwili wa binadamu. Watu wamepauka mle, mtu anatoka magamba. Dawa za mswaki na mswaki wake, angalau mtu anajihisi na yeye kwamba leo kasugua meno kupitia mswaki na dawa yake. Sabuni, angalau mtu anaoga leo kwamba nimeoga kasabuni. Ukiwapelekea watu wale wakaenda kugawana mle ndani, utakuwa umefanya jambo la amani hasa. Juzi nilipokuwa Butimba, mkuu wa gereza ananiambia, mzee Mrisho, tununulie angalau hata ka friji kadogo hivi, ka friji kadogo kakuhifadhi maziwa ya watoto wanaozaliwa ndani. Mna watoto mle ndani wamezaliwa, lakini kuhifadhi hivi vyakula hivi vya watoto hamna, hawana sehemu ya kuhifadhia vile. Kwa hiyo kafriji kakipatikana, yale maziwa yanakwenda kuhifadhika mle.
Ili wakati wanapewa na kula. Hizi ni kazi ambazo ziko raiani ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi bwana. Kwa hiyo mimi wito wangu na wahimizeni kila mmoja afanye kwa nafasi yake kwa kutarajia Allah anaiona amali anayoifanya. Kama zinaonekana amali za washirikina, za watu wenye kufanya maajabu katika ardhi hii zinapatikana, zinaonekana. Kwa nini wewe usionekane mwenye kufanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah? Kwa watu wa Mwanza watakayenihitaji haraka, kwa maana watu wa mbali, wewe unaweza ukaenda hata kwenye gereza ambalo linakuhusu. Mimi nazungumzia haswa gereza hili la Butimba, Bariadi hapa. Kuna wengine wanaweza kwenda hata mpaka Simiyu. Tusaidie watu, tukifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, Allah atatusikia na atatuweza kutuhifadhi. Tutahifadhika kwa ajili ya Allah. Namba zangu za simu kwenu ni 0759 911 743. Hiyo namba ndo namba yangu wakati wowote. Na waombeeni dua Allah kila mmoja alipo. Maneno yangu haya Allah yapitishe katika moyo wake na yao yamemgusa, ili tuweze kufanya kazi hii aliyotuachia Muhammad Rasulullah, kiigizo chetu. Muhammad ndo kiigizo chetu, na yoyote atakayemwasi Muhammad ajue amepata hasara katika dunia hii na akhera atakuwa hayumo miongoni mwa wale watakayekupata waombezi wa Muhammad Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.